إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ni siku ya furaha, siku adhim tuliyoisubiri kwa muda, walillahi alhamdu, Allah ametuwafikisha kuidiriki siku ya leo. Ndugu zangu, leo ni siku ya kongamano kubwa, kongamano la ndoa, kongamano la kielimu na malezi ambayo tunatarajia kupata faida kupitia kongamano hili. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika hilo. Ndugu zangu, muda wa kuanza kongamano umefika na hivi sasa nataka tuanze ratiba yetu. Nikuombeni tutulie, kila mmoja atulie yake na awe hadhir kabisa kusikiliza mada mbalimbali ambazo tumekuandalieni. Lakini tunashauri kwa wale ambao wamekuja na kalamu na karatasi, ni vizuri ukawa na kalamu yako na karatasi yako kwa ajili ya kuchukua zile nukta ambazo zitazungumzwa, lengo na madhumuni ujumbe ufike na watu waweze kufanyia kazi. Lakini nikwambieni vile vile kongamano hili linafika mbali zaidi, si sisi tu Waislamu tulioko msikitini hapa au Waislamu wa mkoa tu wa Mwanza, bali linavuka mkoa wa Mwanza, bali Tanzania nzima kwa ujumla na hata nje ya nchi pale ambapo vyombo vyetu vinafika. Tunavyo vyombo vyetu vya habari ambavyo tunavyo hapa na tunarusha matangazo haya live kupitia TV yetu ya Mahasin, pata kujua wema wa Uislamu. Wako hapa wanarusha matangazo. Kadhalika tuna TV yetu, TV Imani Tanzania, elimu bila mipaka, nao pia wako hapa kwa ajili ya kurusha matangazo. Kadhalika tuna TV yetu online ya Al-Hidayah, yenyewe pia iko hapa kwa ajili ya kurusha matangazo. Kadhalika tuna Radio Imani Tanzania ambayo na yenyewe pia inarusha matangazo haya mubashara moja kwa moja kutoka hapa Mwanza, Tanzania. Ndugu zangu, nikuombeni aliyoko nyumbani, aliyoko ofisini, mahala popote alipo kwa kazi, anaweza kushiriki nasi moja kwa moja kupitia vyombo hivyo ambavyo nimevieleza. Ndugu zangu, ratiba yetu ya leo itakuwa na vipengele zaidi ya 17. Alhamdulillah. Kwanza tutakuwa na ufunguzi wa kongamano, lakini kabla ya ufunguzi ni kutuliza hadhira kama hivi ambavyo nimewatuliza, nimekukaribisheni sote Waislamu tuwe pamoja katika kushiriki kongamano hili. Lakini baada ya ukaribisho huo itafuata Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo ndiyo itakuwa maneno yetu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakayolifungua kongamano hili rasmi. Nayo hiyo Qur'ani itasomwa na ndugu yetu Al-Akhi Sheikh Musa Juma kutoka Masjid ya Bei. Na baada ya hapo moja kwa moja tutaingia katika mada ya kwanza, mada inayosema tarbia au mada ya malezi. Kama mnavyojua hivi sasa tuna changamoto kubwa sana katika malezi. Jamii imeporomoka, kila mmoja anamrushia mpira mwenzie. Mzazi anasema watoto wa siku hizi, mzazi naye anasema jiji kafanya hivi. Lakini inshallah biidhnillahi maula tutapata mwarobaini, kila mmoja atimize wajibu katika kulea na jukumu la malezi. Na mada hii italetwa kwenu na Sheikh Umar Abdurrahman Mzee Chamtungi. Kadhalika tutakuwa na mada ya pili ambayo itahusu na Muislamu kujipambanua katika akida yake, tamayyuzul muslim fi aqidati, Muislamu kujipambanua katika akida yake. Lazima Muislamu atofautiane na asiyekuwa Muislamu katika mambo yake, katika kazi zake, maneno yake, vitendo vyake. Akida ni jambo muhimu sana. Nayo mada hiyo italetwa kwenu na Sheikh Shahid Muhammad Said. Kadhalika tutakuwa na mada ya tatu, mada inayosema tamassakul muslim bidini, Muislamu kushikamana na dini yake. Muislamu asione aibu juu ya Uislamu wake popote alipo, lazima udhihirishe Uislamu wako. Mada hiyo pia Italetwa kwenu na Sheikh Ismaili Rajab Kibande. Kadhalika tulikuwa na mada ya nne ambayo ni Muislamu vile vile kujipambanua katika miamala. Kuna mambo ambayo tunaingiliana katika maisha yetu ya sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, tunaamiliana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo idara hiyo nayo haikuachwa nyuma, imeletwa ili Muislamu angalie miamala yake, namna anavyoamiliana na wenzie, namna anavyofanya biashara, namna anavyoishi na wafanyakazi wake, namna anavyoendesha mambo yake kwa ujumla. Hii mada na yenyewe pia ipo ambayo italetwa kwenu na Sheikh Najmuddin Shuaibu Mshure. Kadhalika baada ya hapo tutakuwa tuna maandalizi ya swala ya dhuhuri. Baada ya swala ya dhuhuri, ndugu zangu, kutakuwa kuna chakula. Chakula kipo, lillahi alhamdu, tusiwe na wasiwasi. Chakula tunataraji kitatosha na pengine kikabaki, kwa sababu idara hiyo alhamdulillah imefanya vizuri. Baada ya chakula tutakuwa na mada ya tano, mada ambayo itakuwa inazungumzia hukuku zaujia, haki za ndoa. Alhuququ zaujia, haki za ndoa, na yenyewe hiyo ni bahari ndefu, bahari ndefu. Najua hii migogoro tulionao katika ndoa na namna ambavyo ndoa zetu zinaishi hivi sasa, hali taabani. Mmoja wa wasemaji anasema kuna ndoa nyingi ziko ICU. Sasa leo tunajua ndoa yako iko wapi, iko ICU, iko OD au OPD ya kuhudumiwa na kutoka. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, tulikuwa tuwe na pamoja na shekhe wetu Sheikh Jabir Yusuf Katura. Alithibitisha uwepo wake, lakini mpaka kufikia majuzi hali yake ya kiafya ikawa imemgomea. Kwa hiyo amenipigia simu muda si mrefu, anaomba baadaye ratiba ikiruhusu nitampangia angalau dakika 3-4 aweze kusalimiana na nyinyi Waislamu iliyoko hapa kwenye kongamano. Kwa hiyo atakuwa online shekhe wetu, na hivyo anafuatilia. Ameumia sana, siwezi kueleza mengi, lakini tutumie pia fursa hii kumwombea dua, Allah ampe shifa kutokana na maradhi yanayomsumbua. Baada ya kusema haya sasa, ndugu zangu, naomba sasa nimlete rasmi Sheikh Musa Juma, Imam kutoka Masjid Abeli, aje atusomee Qur'ani ambayo itakuwa ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi biyadihi at-tashri' wa ilayhi at-tahkim. Yashra'u ma yasha'u wa yahkumu ma yurid wa huwa al-'alimul hakim. Ashhadu annahu al-wahid al-mustahiq li jami'i anwa'i al-ibadat, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam, rehma na amani mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Awali ya yote napenda kuwahusia ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani takwa ndiyo suluhu na mwarobaini wa kila jambo na zito na gumu, basi mwarobaini wake ni takwa. Fattaqullaha ya ibadallah. Ndugu zangu katika imani, mada iliyo mezani kama ilivyotambulishwa na msemaji wetu, msimamizi wetu, ni at-tarbiya. Walillahi alhamdu, bahth niliyoifanya insha Allah itakuwa yenye manufaa kwa umma na yenye tija kama itafatwa na kutekelezwa vizuri katika jamii yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, tarbia ambayo nitaieleza leo biidhni al-Maula azza wa jal ni tarbia ya kuhusiana kuwalea watoto wetu wifqu sharia al-islamia, kama vile sheria ya Kiislamu inavyotaka, kwani lianna al-aulada minhum tatakawanu al-ajyal. Tutambue kupitia watoto hawa ambao tutawalea katika malezi ya Kiislamu ndio wanatengeneza kizazi hawa, ndio wanatengeneza jamii, jamii ambayo tutapata kuokoka, najatul mustakbal, tutaokoka future huko tunapokwenda. Lakini tutambue ajial ya hivi sasa wamezama katika hadhara, ustaarabu wa kimagharibi ambao unaenea kwa kasi sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, naomba tushare pamoja maneno haya ambayo nitakayoeleza ili insha Allah biidhni al-Maula tutoke na faida. Sasa Nukta ya mazungumzo yangu nitagusa maeneo manne muhimu. Eneo la kwanza tutatoa taarifu ya tarbia. Tarbia ni kitu gani? Kama walivyoarifisha wanawazuoni. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili nitazungumzia daurul usrati fi hadhihi tarbia, nafasi ya familia katika hii tarbia. Nukta ya tatu nitazungumzia thamaratu tarbia alislamia, matunda na faida ya malezi ya Kiislamu. Nukta ya mwisho ndio nukta ya nne, wal akhir, makhatirun, nitazungumzia hatari zinazoielekea usra katika malezi ya Kiislamu. Kwani tusifikiri labda ni kitonga tu kama wanavyosema watoto wa mjini kuwa utalea alafu mambo yatakuwa ni kitonga tu unateleza. Hasha wakalla, kutakuwa na makhatiri. Sasa katika makhatiri hapo nahitaji tuwe makini sana ndugu zanguni katika imani, ili tuone hatari gani ambazo zinazotuelekea pale ambapo tunapambana na sisi katika malezi ya Kiislamu, lakini kuna watu pembeni wako pamoja nasi kutaka kutuzuia kufika katika malengo. Bila ya kuchelewa, nitaanza nukta ya kwanza, taarifu tarbia. Wanawazuoni wa tarbia alislamia wanaiarifisha tarbia kwa kusema biannaha almanhaju alwadih alladhi rasamahu alquran alkarim wa sunnatu an-nabawiyya wa tatakaffalu biriayati alinsan min haythu albadan walaql walruh. Wanaiarifisha kwa kusema kuwa tarbia ni mfumo ulio wazi, ushachorwa kabisa mfumo huo na Qur'ani tukufu, bimaana Allah subhana, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana Mtume mwenyewe aliingia katika tarbia. Lakini mfumo huu unadhaminiwa au unadhamini kumlea mwanadamu huyu katika nyanja tatu muhimu: katika kiwiliwili, akili na roho. Maanake tukisema roho, hapo ndipo inapoingia na nafsi moja kwa moja, kwa sababu sikutaka kuzama sana kupambanua mal farqu baina ruhi wal nafs, tungechukua muda hapa na kuna limiti za dakika tayari. Kwa hiyo nataka nende moja kwa moja. Nadhani hapa ninaongea na watu wazima, watu wenye akili, na vile vile wapo wanawazuoni hapa nazungumza nao, na vile vile nazungumza na jamii ya kawaida. Kwa hiyo mimi nataka jamii zote hizo nizibebe kwa pamoja katika mazungumzo haya. Kwa hiyo tuelewe kuwa tarbia tayari tushacholewa na Qur'an, bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari kashatuchorea. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupite tu, na hilo Allah analithibitisha katika sura Luqman katika aya ya 18. Nakumbuka Luqman huyu si mtume, bali alikuwa ni mja mwema tu, abdun salih. Lakini mja huyu namna alivyosimama kidete kumlea mtoto wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake akayachukua akayaweka kwenye Qur'an. Ndio ikawa sasa ndio mchoro sasa, huo ndio manhaj tena alwadhih huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tupite hapa. Allah anasema katika surat Luqman aya 18, akimwambia Luqman mwanawe, anamwambia wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Alimwambia usiwabeue na kuwabeza watu kwa kugeuza uso wako, shavu lako kwa kibri, la tusair khaddaka linnas. Alafu akamwambia wala tamshi fil ardi marahan, usitembee katika ardhi hii kwa maringo na kwa kujivuna, Kwa kujiona wewe ni wewe, la marahan, kwani inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila mwenye majivuno, kila mwenye kibri, kila mwenye kujifakharisha. Allah mtu huyo hampendi. Kwa hiyo tayari anamuweka, anamuandaa mwanawe katika jamii awe ni mtu gani, asiwabeue watu, asiwabeze watu, asiwadharau watu, asiwatazame watu kwa dharau, awaheshimu, awe na muheshima. Kwa hiyo tayari ukipita katika mapito hayo, insha Allah mtoto wako atakuwa ni mzuri na jamii itampokea katika mikono miwili kusema huyu ni mtoto kweli ameleleka, huyu mtoto kweli amezaliwa. Haitokuwa ile kauli. Kuna kauli moja inasemwa akionekana mtoto mchwaru mchwaru mkora, husemwa mtoto huyu hakuzaliwa huyu, mtoto huyu hakuakikiwa huyu, mtoto huyu pengine huyu hakuzaliwa, pengine kajambwa huyu. Kuna lugha huwa inasemwa hivi. Kwa hiyo tukifuata mchoro huu wa Qur'an, hakika insha Allah jamii itakuwa ni jamii nzuri kabisa katika haya maisha. Hiyo ni taarifu ya kwanza. Taarifu ya pili, kabla sijaingia kwenye taarifu ya pili, kwa sababu ni manhaj alwadih rasamahu alquran wa sunna, hebu tuitazame sunna nayo imesemaje katika malezi. Hadithi iliyopokelewa na Ayub ibn Musa an abihi an jaddihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasanin, rawahu at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajapatapo baba au mzazi kutoa kumpa mwanawe kitu bora zaidi. Leo katika jamii zetu au jamii yetu, mtoto huonekana kapewa kitu bora, pengine kununuliwa gari au kununuliwa kompyuta au kufanyiwa vitu ambavyo tunaviona madi, tunaviona vitu madian vya kawaida hivi vinavyoonekana. Kumbe kuna kitu anatakiwa mzazi ampe mwanawe ni bora kupita vitu vyote hivyo, hata kama wewe utamnunulia ndege, lakini kama haukumpa iko kitu hauhesabiki kama umempa kitu bora. Nacho ni kitu gani? Mtume akasema min adabin hasanin, adabu au tabia ambazo mzazi atatoa juhudi kumlea mtoto wake katika akhlaq, katika adab, atakuwa ametoa kitu kizuri sana kama atamfundisha adabu hiyo. Na Anas radhiallahu anhu katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Majah anasema akrimu auladakum wa ahsinu adabahum, wakirimuni watoto wenu na mfanye vizuri kuwafundisha adabu na tabia, kwani ndio mambo muhimu sana sisi tunayataka na jamii inayataka mambo hayo. Kwa hiyo tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha hapo mchoro ulio wazi kabisa. Huo katika upande wa taarifu ya atarbia nadhani itakuwa imetosha kutokana na muda. Tuje katika nukta ya pili, daurul usra fi hadhihi tarbiya, nafasi ya familia sasa katika haya malezi. Kwanza tuelewe familia ni nini au familia ni kitu gani? Leo ndugu zanguni katika imani, tulichokusudia umma kuupa faida, umma kuupa faida. Kwa hiyo napenda tena kutoa angalizo, tuwe pamoja, na kama unamuona mwenzio anasinzia basi muamshe kwa ustaarabu. Lakini Ibn Manzur anatuarifisha usra ni nini. Usra ni nini? Usratu rajuli ni ashiratuhu, familia au ukoo wa mtu ni wale jamaa zake wa karibu, kwani kupitia hao jamaa, kupitia hiyo familia, yataqawa bihim, yeye anapata nguvu, yataqawa bihim. Wal usratu ashiratu rajul wa ahlu baitihi, ni jamaa wa mtu na watu wa nyumbani kwake, ndio ashira, ndio familia hiyo. Familia inaanza hapo. Allah anasema katika suratu Nahl, aya ya 72 anasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banin wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afabilbatili yu'minun wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Allah anasema Allah ndiyo amewafanyieni kutokana na nyinyi wanadamu, kawafanyia wake, kawaumbieni wake. Yani wake zetu wanatokana na sisi, jinsi ya sisi wa binadamu. Imagine kama wewe mkeo angelikuwa ng'ombe, chui, hebu pilika yake ingekuwaje sasa? Eh? Yani mke wa mtu ni chui au simba, hebu pilika yake ingelikuwaje humo ndani? Au angekupa tu kuku, eh? Shughuli yake ingelikuwa pevu. Lakini Allah akatuumbia wake kutokana na sisi wanadamu. Wake zetu ni wanadamu wenzetu. Alafu Allah akasema wajaala lakum min azwajikum, na Allah akawaumbia nyinyi katika hao wake hao, akawaumbia banini, watoto, mmepata watoto kupitia wake hao, wahafada, na mkapata vijukuu, vitukuu, vilembwe, vining'ina vinapatikana katika hiyo hafada. Warazakakum min at-tayyibat, Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku vizuri tu, vitu vizuri, matunda. Lakini mwanadamu kwa sababu anataka kujiangamiza yeye mwenyewe, anaacha tunda kula nanasi, anaenda kutafuta cigarette ili apate kujidhuru. Allah akasema afabil batili yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun, hivi hawa batili ndizo wanazoziamini na neema za Allah wanazikataa na kuzipinga. Hii ni taubikh, Allah anatulaumu. Kwa lazima tuzikubali neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo familia taarifu yake ndio hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, usra laha daurun kabirun, kwa familia ina nafasi kubwa fi riayati alawlad, katika kuwalea na kuwatazama watoto. Na familia inataka ianze kumlea mtoto kabla alwilada, mtoto kabla hajazaliwa, wa baada alwilada, na vile vile baada ya kuzaliwa. Kabla alwilada na baada ya wilada lazima malezi yapatikane. Na hasa hasa tunaowazungumza ambao wasimamie malezi ni wazazi. Wazazi ndio wana nafasi kubwa kubwa sana ya kumlea mtoto wake. Yaani mzazi ana nafasi kubwa ya kumlea mtoto wake kabla bado hajalelewa na mtu mwingine, hajalelewa na madrasa, hajalelewa na jamii, lakini yeye kwanza amfinyange mtoto kumtoa katika jamii, kumpeleka madrasa, madrasa ifanye kazi. Wama ajmala maqulata Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ana msemo mmoja mzuri sana. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema as-salahu min Allah wal adabu min al-aba. Anasema kutengeneza kunatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio yuslih Allah, lakini adabu na akhlaq, kumfinyanga finyanga huyu mtoto, wazazi wanatakiwa wapambane katika hilo. Ndugu katika imani, kwa yule ambaye atakayefuatilia historia akaja akachunguza shakhsia ya Salahuddin al-Ayyubi, makubwa aliyofanya Salahuddin katika umma huu, ukichunguza utakuta ni siri najahihi wa tamyizihi sababuhu at-tarbiya allati talaqaha fi al-bayt. Sababu kubwa utaiona kuwa Salahuddin alielewa vizuri na wazee wake, akasimamua vizuri na wazee wake. Kwa hiyo tunda likaja katika umma, tunda likaja katika jamii. Salahuddin ndiyo aliyosimama kidete kupambana na Mayahudi kuukomboa Baitul Maqdis. Kapambana kwelikweli, na huyu bwana ana historia atira nzuri kabisa, lakini leo si nafasi yake kueleza historia ya Salahuddin al-Ayyubi, lakini tutosheke tu Na maneno aliyoyasema Abu Ali al-Hasan ibn Ali al-Juwaini pindi Salahuddin, kwa malezi aliyoleleka vizuri na wazee wake, umma ukapata faida, hakuachwa hivi hivi. Abu Ali al-Hasan ibn Ali al-Juwaini alitengeneza shairi kumsifu huyu bwana, na napenda katika kongamano letu la kidawa leo biidhni al-Maula azza wa jalla nasi tushee maneno ya Abu Ali al-Hasan ibn Ali al-Juwaini. Lakini mashairi yote sitoyafasiri kutokana na muda, isipokuwa nitalenga kipengele ambacho nachotaka kukifasiri. Jamii ilimpokea vipi Salahuddin alioleleka na babake? Shairi zilianza: jundu samai li hadha almulki a'wani man shakka fihimu fahadha alfathu burhanu mata raa an-nasu ma tahkihi min zamanin wa qad madat qablu azmanun wa azmanun hadhihi alfutuhu futuhu al-anbiya wama laha siwa ash-shukri bil af'ali athman 90 aman biladu llahi tasrukhu wal islamu ansaruhu summun wa umyan فالآن لبى صلاح الدين دعوتهم بأمر من هو للمعوان معوان للناصر ادخرت هذه الفتوح وما سمت لها همم الأملاك مثكان حباه ذو العرش بالنصر العزيز فقال الناس داود هذا أم سليمان في نصف شهر غدا للشرك مصطلما فطهرت منه أقطار وبلدان لو أن ذا الفتح في عهد النبي لقد تنزلت fihi ayatun wa Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kipengele ambacho nataka mkipokee pale ambapo Salahuddin alivyowapiga wale mabwana Mayahudi kuukomboa Baitul Maqdis, ambao leo Baitul Maqdis iko mikononi mwa Mayahudi. Alishirikiana na jamii, jamii ikampokea namna alivyoleleka kijana huyu, akawa jemedari wa kisawa sawa, mpaka waliulizana watu. Anasema habahu dhul arshi bin nasri al-aziz, namna Allah alivyoulea ushindi mzito mpaka watu wakaulizana, Daudu hadha am Suleiman, huyu ni Daudi am Suleiman? Mapambano anaopambana ni mapambano ambao walikuwa wakipambana mitume, lakini mtu huyu from nowhere anatoka wapi huyu? Wakauliza Daudu hadha am Suleiman? Anasema fi nisfi shahrin ghada lishirki mustaliman, aliondoa shirki pale, fatuhirat minhu aqtaru wa buldan. Kwa hiyo miji ilikuwa tahara kupitia Salahuddin al-Ayyubi, akiwaongoza watu wake au akiongoza jamii kukomboa msikiti huu, mpaka akasema lau anna dhal fatha fi ahdi nabi, ushindi huu kama ungelikuwa katika kipindi kile zama za mitume, laqad tanazzalat fihi ayatun wa Qur'an, hakika aya sura aya Allah angeshusha kueleza ushindi huu, ambao ushindi huu hapana shaka ulishirikiana jundu samai li hadha almulki awa. Ya subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nilitaka tushare tumuone hapo Salahuddin namna alivyoleleka. Kwa hiyo nasi tukitoa watoto wetu katika malezi ambayo alioleleka Salahuddin al-Ayyub, tutapata Salahuddin al-Ayyub wengi wengi na wengi na wengi. Allah tupe taufiki katika hili. Ndugu zangu katika imani, kuna ibara ya kitarbia inasema, inna waraa kulli rajulin adhim abawaini murabbiyaini. Tambueni, nyuma ya kila mtu ambaye amefanya mambo makubwa katika hii dunia, tabia, kiakhlaq na kimwenendo, basi mtambue nyuma yake kuna wazazi wawili walifanya juhudi katika malezi. Kwa hiyo wazazi, nafasi yenu hii. Wazazi, nafasi yenu kuwafinyanga finyanga watoto ili tupate kina Salahuddin al-Ayyubi wengine. Na kuna concept inasema, na hii napenda sana kuwa ndiyo iwe kama kauli mbiu ya muhadhara wangu huu au darasa langu hii, arrijalu la yuladun bal yusnaun. Hii ndiyo kauli mbiu ya muhadhara huu. Ukiulizwa Yule shekhe alizungumza pale, kauli mbiu ya muhadhara wake ni nini? Arrijalu la yuladun, wanamume hawazaliwi. Tukisema wanamume hatukusudii nyinyi wanamume suruali, tunakusudia watu hodari, watu ambao waliofanya makubwa katika umma hawazaliwi, ndicho nachokusudia, bali yusnau, wanatengenezwa. Wanamume wanatengenezwa. Kwa hiyo wazazi mfanye juhudi kwa kuomba taufiki, kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muwafinyange watoto, muwafinyange. Mtoto huyo atakayemfinyanga ndio atakuwa sasa ndio jemedari wa umma huu biidhni al-Maula azza wa jalla. Abul Ala al-Ma'arri anasema wayanshau nashi'u al-fityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Lazima baba ujitahidi, ukicheza tu mtoto atakuwa vile unavyokuwa wewe mzazi. Kama mzazi unavaa suruali unatembezesha, na mtoto atatembezesha suruali. Kama mzazi kazi yako kuvuta sigareti tu, mtoto naye ataiga, kwa sababu watoto ndivyo wanaoiga wazazi wao. Kwa hiyo lazima sisi wazazi kwanza nasi tujipambe vizuri. Kwa hiyo wazazi hapo nafasi sasa, shina alaikum. Lakini ndugu zangu katika imani, tukipuuzia kuwalea watoto itakuwa ni jarima kubwa, ni dhambi kubwa. Balaa lake na hatari yake itaturudia sisi wazazi. Kabla ya kurudi balaa kwa jamii, wazazi watarudia nakma na matatizo na nakabat, misiba. Tutapata misiba. Misiba ya kwanza sio jamii itapata misiba, jamii itakuwa labda ndio watu wa pili, lakini watu wa kwanza ni wazazi watapata misiba hiyo. Kwa hiyo ihmalu tarbiyati albanina jarimatun adat ala alabai bin nakabat. Ndugu zangu katika imani, napenda tushare kisa katika kuzembea zembea katika kulea mtoto. Sikiliza kisa hiki, kisa fi janibi al-ihmal. Kisa hiki anasema, saraka rajulun malan kathiran, kuna mtu mmoja aliiba mali nyingi sana. Wa qaddima lilhadd, akapelekwa mbele ya hakimu, kadhi akahukumu wa akatwe mkono kutokana na wizi aliofanya, malan kathiran. Lakini kijana huyu au mtu huyu kabla ya kukatwa mkono kufanywa hadi, fatalaba umma, alimuomba mama yake, akasema jamani, kaniitieni mama aje. Akaitwa mama yake akaja. Walamma jaat, nazama alipokuja yule mama yake, daaha, akamwita yule bwana, liyuqabbilaha, akamwambia njoo mama nikubusu mama. Mama akasogea ili mtoto ambusu mama. Alipofika hakumbusu yule mtoto, alimng'ata mama yake, alimuuma meno, akamng'ata kweli kweli katika sehemu ya mwili yake. Thumma addaha addatan shadida, kamuuma kweli kweli, kamng'ata kweli kweli sehemu ya mwili wake. Waqila lahu, watu wakamwachanisha pale, bwana acha na nini. Walipomwachanisha akaulizwa, ma hamalaka ala ma sanata, kitu gani kilichokupelekea wewe ufanye hili jambo ulilofanya? Akasema yule mtoto akasema, saraktu baydatan wa ana saghir, niliwahi kuiba yai wakati mimi niko mdogo, niliiba yai, nilinyata kwenye banda au sehemu inauzwa mayai, akaenda akaiba yai. Alipoiba yai akarudi nalo nyumbani. Yule mama fashajaati, yule mama akaniambia, yes mwanangu kidume, umeenda kuiba yai kidume, akamkumbatia. Wa aqarratni ala aljarima, mama akakubali, akakiri ile jarima, lile ovu nililofanya. Mama akalisema mimi ndo shujaa na mimi ndo mtu mwenye manufaa. Sasa leo angalia, kutokana na upuuzi na uzembe aliofanya mama yangu, alitakiwa anikanye, kama kunipiga anipige, kama kunisema aniseme, lakini hakunisema. Mama alinishajiisha na akakiri lile ovu nililofanya. Lakini leo angalia, leo nimepelekea mimi kuwa kibaka mkubwa. Matokeo yake nimeiba mali, leo nakatwa mkono.
Ya subhanallah, kisa ibra, kisa kina mazingatio. Ndugu zangu katika imani, wazazi wanatakiwa wajipinde kweli kweli katika kulea, na ngazi ya familia ni ngazi muhimu sana. Tukizembea familia tutawakosa watoto wetu. Tusiulaumu msikiti na tusilaumu madrasa au shule, na tusiwalaumu jamii. Jamii inatakiwa, au msikiti, shule, jamii, miasasa hii mitatu inatakiwa ishirikiane na wapi? Ishirikiane na nyumbani. Nyumbani kukiwa kuzuri, na masjidi nao hakika itakuwa nzuri, na madrasa itakuwa nzuri, na jamii biidhni al-Maula itakuwa nzuri. Ibn al-Qayyim rahimahullah ana maelezo, anasema, nayo nilipenda tushare pamoja. Anasema faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'u wa tarakahu sudan faqad asaa ilayhi ghayatan isaa. Ibn al-Qayyim anasema faman ahmala ta'lima waladihi, atakayepuuza na kuzembea kumfundisha mtoto wake ma yanfa'u, mambo ambayo atakuwa na manufaa nayo, watarakahu sudan, akamwacha tu hivi hivi aido, ana lolote analofanya, anamuona tu kijana yupo pale kafanya hivi, amuulize wala nini, faqad asaa ilayhi ghayatan isaa, mtu huyo atakuwa amemfanyia ubaya, tena ubaya usioelezeka, ubaya upeo wake ni wa mbali sana. Ndugu zangu katika imani, napenda tena tushare kisa kingine ambacho kilitokea wakati wa Umar ibn al-Khattab. Qissatu rajulin ma Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alladhi jaa yashtaki uquqa ibnihi ila amiri al-mu'minin. Alikuja bwana mmoja kwa Umar ibn al-Khattab akimshtakia kuwa mtoto wake amemtukana, amemwasi. Fatalaba Umar la kwanza amiri al-mu'minin akasema, naomba nikutane na huyo mtoto, an yalqa ibnahu, akaomba nikutane na huyo mtoto uliokuja kumshtakia. Fasaala al-ibna, Umar akamuuliza yule mtoto an uquqihi liwalidihi, kwa nini amemtukana na kumwasi mzazi wake? Faqal, mtoto akasema, ya amira almu'minin, ewe amiri almu'minin, inna abi sammani ju'lan, baba yangu mimi aliniita bimbilisa mavi. Afwan, kama hili neno litakuwa kidogo ni kali, lakini hatuna maana ya kusema vitu hivyo vile vinyaa, lakini ndio uhalisia. Ju'lan, kuna mdudu mmoja anabimbilisa haja kwa kupitia pua yake, anaitwa ju'lan. Waswahili wakamuita bimbilisa haja kubwa, ju'lan. Anasema baba alimuita mwanawe Jula, ya Jula. Na haya sisi katika familia ni kawaida, we punda, we paka, we ng'ombe. Ya subhanallah, kumbe ni makosa makubwa sana. Sasa sikiliza, Umar alitoa tiba gani? Alafu akasema yule mtoto akasema, walam yuallimni ayatan wahida, na mzazi wangu hakuwahi kunifundisha aya ya Qur'ani moja hata siku moja. Ya subhanallah. Hapa wazazi tunaambiwa tufanye nini? Wazazi tusome. Darasa misikitini hazina wadau. Tunakaa misikitini humu utakuta labda tunakaa na mabilali, wanasema mabilali wale waadhini. Tena muadhini pengine kakaa kwa sababu yeye anasubiri adhini, anasubiri adhana ndio ajira yake. Pengine anasinzia tu. Ya subhanallah. Lakini darasa hakuna. Hakuna darasa, hazina wadau ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tujifunze. Sasa wewe utamsomesha vipi na wewe mjahili? Lazima uwe unajua ala alaqali hata aya moja basi umsomeshe mtoto wako. Suratul Fatiha aianze kuisoma nyumbani. Faqala Umar akasema kumwambia yule bwana yule, akamwambia laqad aqaqta ibnaka qabla an yu'iqa au an yauqa. Anasema wewe ndiye umeanza kumtukana mwanao kabla hajaanza kukutukana. Wewe ndio umemwasi wa kwanza kumwasi mwanao kabla mwanao hajaanza kukuasi. Ya subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Wazazi tuwe makini katika hilo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo wanasema idhan yanbaghi ta'wid al-aulad mundu sigharihim ala ba'd al-umuri al-asasiyya. Kwa hiyo wazazi sasa lazima tuwazoeshe watoto wetu baadhi ya mambo ya msingi yafuatayo, ya msingi. Haya ndio nimeanukuu ya msingi yafuatayo. Jambo la kwanza, al-amru bi'tinaqi al-aqidati sahiha. Lazima wazazi tuwaamrishe watoto wetu waungane na kufata akida ya dini yao iliyo sahihi. Haya maelezo nikisema akida ya dini yao iliyo sahihi, maanake kuna akida zingine sio sahihi. Mzazi atoe juhudi ajue mwanawe wapi atampeleka kupata akida iliyo sahihi, ajue hilo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wazazi lazima ba'thu ruhi almuraqabati lillahi wal khawfi minhu. Lazima wazazi wawalee watoto wao, waweke katika roho za watoto wao, katika nafsi za watoto wao, wamchunge Allah pekee, muraqabatullah wal khawfu minhu. Tokea mwanzo watoto wawe wanajua kumchunga Allah na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah. Jambo lingine la tatu, alhathu ala iqamati salat. Lazima wazazi sasa wawahimize watoto wao wadumishe sala, wadumishe sala. Unamchukua akiwa mdogo, unamleta msikitini, unamzoesha, unamwambia hapa ndipo sehemu ambapo unataka uje uabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, muru subyanakum lis-salati idha balaghu sab'an wadribuhum alaiha idha balaghu 10 wafarriqu bainahum fil madaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wafundisheni au waamrisheni watoto wenu kusali watapofika umri wa miaka 7, na wapigeni kwa kuiacha hiyo sala wakifika umri wa miaka 10, kiboko kitembee. Wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni katika malazi, msiwalaze watoto wa kiume na watoto wa kike pamoja, mnatakiwa muwatenganishe wakifika umri wa miaka hiyo. Jitahidi sana. Jambo lingine, atahalli bi makarimi al-akhlaq. Tujitahidi wazazi, watoto wetu tuwapambe kwa tabia njema, tabia nzuri, kwa sababu Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari, kama nilivyoeleza mwanzo, tayari manhaji ipo tayari. Kwa hiyo sisi tupite katika hiyo manhaji. Nukta ya tatu, kabla sijafika nukta ya mwisho katika darsa yangu hii, tukilea watoto wetu vizuri na tukawasimamia vizuri katika malezi ya Kiislamu, sasa tuna matunda tunayoyapata. Matunda haya yafuatayo. Andika matunda yanayopatikana pindi ambapo mzazi akimlea mtoto wake katika malezi mazuri ya Kiislamu. La kwanza, annaha tuahilu alwalidaini alihtidai bi sadaqati aljariya. Wewe mwenyewe unajiandalia, wewe mzazi, wewe baba mama, unajiandalia hadhi yako ya kutoa sadaqatul jariya, kwa sababu malezi ukimlea mtoto mazuri ni sadaqatul jariya hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, Mtume anasema idha mata al-insanu inqata anhu amalu au inqata amalu illa min thalatha, illa min sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Kwa hiyo au waladin salihin yad'u lahu, unajiandalia wewe mwenyewe mzazi kuwa hata kama utakuwa maeneo wapi, sawa sawa huko kwenye tumbo la ardhi, mtoto anajua nafasi yake ya kumwombea baba yake au mama yake dua iliyo nzuri. Hiyo jambo la kwanza. La pili, mzazi kama utamlea mtoto wako katika malezi mazuri, ujue malezi hayo ni sababu ya mtoto kuwafanyia wema wazazi wake. Atajua thamani ya mzazi, atamlea kwa sababu ameisoma Qur'an katika suratul Ankabut. Allah anasema wa in jahadaka wa wasaina al-insana biwalidayhi husnan Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Tayari wasia huu Allah kashautoa tayari, na wasia huu tayari mtoto ambaye ameleleka vizuri tayari wasia huu anaushika na anakuwa ni mwema kwa wazazi wake. Kwa hiyo hiyo ni tunda la pili. Tunda la tatu la mwisho, annaha sababun fi amani mujtama. Mtoto akileleka vizuri, malezi ya Kiislamu, jamii itakuwa na amani, jamii itasalimika min radhaili al-akhlaq, itasalimika na tabia mbovu ovyo, kasarika kama ile tulioisema ya wizi, wa irhaqi nafs, na kuua. Jamii itakuwa imesalimika, wauani wala kujiua. Juzi juzi tu hapa tumepata taarifa nyingi kwenye vyombo vya habari, watoto wadogo tu wanajiua, wanajitundika, wanajiua. Sababu yake nini? Malezi. Falhalu alwahid liislahi almujtamaat ni at-tarbiyah alislamiyya. Halu alwahid, hiyo ndo tiba pekee, ni malezi ya Kiislamu. Jambo la mwisho la nne hilo, makhatirun tuwajihu al-usra. Wakati tunapambana sisi kuwalea watoto wetu katika tabia njema, tabia za Kiislamu, tabia zilizotukuka, lakini kuna hatari inatuelekea hatari hizo. Sasa nataka hizi hatari tushaziona mapema, mimi nimeziona mapema kwa nafasi yangu, nataka tushie pamoja inshallah. Hatari ya kwanza, atanaqudu fi aqwali alwalidaini wa sulukiyatihim. Kuna tanaqud, wazazi maneno yao yanagongana, fihi tanaqud. Unaweza sisi walimu ambao tuko madrasa au katika maahidi tunaletewa watoto, kwamba mtoto wangu huyu nataka awe na tabia nzuri, aleleke katika tabia nzuri, lakini ukimwangalia yule mzazi aliyomleta mama amevaa vazi ambalo haliendani kabisa. Kwa hiyo hasa sasa hapa kuna tanaqud. Mzazi mwenyewe hayupo vile anavyotaka mwanawe awe. Vipi mtoto wake atakuwa wakati yeye hayupo hivyo? Fihi tanaqud. Kwa hiyo wazazi, hatari ya tanaqud, maneno yenu yasigongane na vitendo ambavyo au na hali ambayo mnayoitaka kwa watoto wenu. Hilo la kwanza. La pili, al-infisamu baina al-madrasati wal-usra. Hapa kuna kizuizi kikubwa sana hapa kati ya familia na madrasa. Familia na madrasa hawapo pamoja. Madrasa inajitahidi pengine, lakini mtoto akirudi nyumbani hayakuti yale ambayo alikuwa anayapata shule. Kwa hiyo kuna infisamu. Lazima hapa tutengeneze jisri, tutengeneze daraja hapa, tutengeneze daraja kubwa hapa ambalo litashare daraja hilo familia na madrasa na jamii ikiwezekana. Jambo la tatu, wujudu almurabbiyati walkhadimati alajnabiyya. Kuwepo nyumbani kwetu tuna watumishi sisi na walezi ajnabia, foreigner, wageni, sio sisi. Ukimwona mtu nyumbani kwake walezi wake mtumishi wake si Muislamu. Sasa wewe huyu unataka kulelee mtoto wako, atakulea vipi na wewe uko bize? Ajnabia huyu tayari. Au hata akiwa katika sisi lakini hana malezi. Murabbia huyu hana malezi, mtumishi huyu hana malezi. Sasa vipi na huyu ndo anashinda na mtoto wako siku zote? Kuna bwana mmoja anasema watoto siku hizi wanalelewa malezi chotara. Malezi chotara, mtu anaweza kuwa na mtumishi afwan, kabila fulani, sitaki kutaja kabila moja kwa moja, kabila fulani, kakaa naye muda mwezi mmoja, afai mtumishi huyu, anamleta mtumishi kabila lingine. Kwa hiyo yule mtoto anaweza anaendelea kuadapti mazingira au kuadapti tabia za kichotara chotara. Halafu siku moja akikufanyia mambo ya ajabu wewe unashtuka, wakati wewe ndio umesababisha. Kwa hiyo hiyo ni hatari. Jambo la mwisho, vyombo vya habari, wasail ilam, nayo ni hatari kwetu vile vile katika malezi. Ni hatari, japokuwa faida inapatikana walillahi alhamdu, lakini kuna hatari nyingi zinapatikana huko. Shimon Peres, huyu ni waziri mkuu wa Israeli, alizungumza maneno yafuatayo, nimenukuu maneno yake.
Huyu ni Myahudi, aliwahi kuwa waziri mkuu wa Israeli kuanzia mwaka 1984 mpaka 86. Akaingia vile vile vipindi viwili tofauti, mwaka 95 mpaka 96 kama hivi. Alisema maneno yafuatayo. Alisema lasna nahnu alladhina sanughayyiru alalam alarabi. Anasema sisi sio peke yetu tutakuwa na uwezo wa kuugeuza ulimwengu wa Kiarabu katika tabia zao na desturi zao, walakinahu, lakini tunashirikiana dhalika tabqu saghir au tabaqu saghir, tutashirikiana na lile dishi lile. Mtu anakwenda huko kununua dishi alafu analiweka juu, hasa lile nalo ni hatari. Hivi sasa kuna watu wana program za katuni, wanawekea watoto wao katuni. Ushafuatilia wewe mzazi katuni ya Tom and Jerry? Ushaangalia? Sasa kuna mafyongo mle, nenda kaangalie, kuna mambo ya ajabu mle. Lakini wewe mzazi umetulia tu, mwanangu bwana anaangalia katuni tu bwana, mimi simwekei ile mambo ya muziki, anaangalia katuni. Lakini nao wamekuja kwenye katuni, kuna mambo ya hatari mle anafanya. Kuanzia sasa ondoka, nenda kachunguze. Kwa hiyo hayo madishi nayo tunaweka juu ya nyumba zetu, nazo ni hatari. Tunatakiwa vile vile tuyasimamie. Kama hatukuyasimamia tayari ni mwalimu huyo anakuja kumaliza mambo yako. Ndugu katika imani, napenda nitoe majumuisho yafuatayo katika mazungumzo yangu. Ya mwisho kabisa, lazima atarkizu ala tarbiyati al-akhlaqiyya. Lazima wazazi turakiz katika malezi ya kitabia kwa watoto wetu. Labda nurakiz, lazima hapo sasa tudhibiti kweli kweli hapo watoto wetu wawe na tabia nzuri. Hilo jambo la kwanza. La pili, fahamu nafsiyati al-auladi, lazima tufahamu saikolojia ya watoto wetu. Wa i'tahum athiqatu fi anfusihim, tuwape kujiamini katika nafsi zao. Mnaona watoto wetu wanaofanya masherehe mashuleni, eh? Wanakwenda wanakula kwa mikono ya kushoto, wanafika pengine wanakuwa mimi nikila kwa mkono wa kulia nitaonekana kama vile yani mtu mutakhalifu vile, au mtu raji. Raji ni mtu ambaye haendi na wakati, mtu ambaye amechelewa chelewa, mtu huko. Kwa hiyo nile kwa mkono wa kushoto. Lakini mjiamini, ambaye unapokula chakula kula kwa mkono wa kulia, na mtu akikuuliza mwambie mimi ni Muislamu. Mwambie tu neno moja, mimi ni nani? Ni Muislamu. Kwa hiyo Uislamu unanifundisha kufanyaje? Kula kwa mkono wa kulia. Jambo la tatu la mwisho, lazima wazazi tukhasisi muda sasa, tutenge muda tena kafin, muda wa kutosha, so bla bla, muda wa kutosha liljulusi maa al-abna, kukaa na watoto wetu. Haya maneno tunaelezwa siku zote, tukae na watoto na nini. Sasa wazazi, hili leo nalieleza mimi, huo ndio Uislamu na hayo ndio maelekezo ya Uislamu. Lazima mzazi usijifanye uko bize, sio unatoka, kuna mmoja anasema anatoka Kombola, sijui anarudi sijui Majogoo, sijui hivi hivi. Tukae na watoto tupate wakati kafin liljulusi maa al-abna, tukae na watoto wetu tuangalie tabia, mabadiliko ya watoto wetu. Hakika unaweza kuchunguza, kukaa tu mtoto kumuona tu anatembea, unasema mtoto wangu huyu kuna jambo amefanyiwa. Kumuona tu anavyotembea, mtoto atembee vizuri, wewe kwani mbona unatembea vizuri? Unakaa naye atakueleza tu siri. Sasa hivi ni hali ya hatari sana ndugu zangu katika imani. Hasa wazazi lazima tuwe macho katika hilo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hayo ndio niliyopenda kuyaleta katika muhadhara huu au katika kongamano hili la kidawa. Tushare pamoja na tuone namna gani tutayafanya mambo haya ili tutoke sasa tuendee katika hali nzuri. Tusikate tamaa. Mazali bado tupo katika qaidul haya, rasilimali yetu bado ipo, pumzi, tusikate tamaa. Inshallah tutatoka na Uislamu utatembea kifua mbele. As'alullah alazima an yuwaffiqana fima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.